Kabisa.
Kuja kulala kwako.
Nyie vipi mna kazi ya kuongea ongea maneno yenu tu.
Vipi kuhusu nini?
Na wewe nawaambiaje, nitawapa siku 3, mtakachowafanya hamtakaa msahau.
Masalama
Hata wewe mwenye mdomo
Yaani nina mdomo mpaka nina mdomo tena.
Sawa, nakupa siku 3 utanijua mimi ni nani.
Hayo maneno yako tu.
Mimi mtanijua mimi Mama Salama.
Three days ya losheni babu.
Sawa, mtaona.
Upo nyonyo.
Mnapenda kuongea sana.
Ndani tena naongea mpaka na mimi siku ya kuongea.
Mama Hasani atamla mjukuu
Kamati ya ushindi
Naingia kaburini.
yangu. Sawa, leta mjukuu.
nakuaminia, nakuaminia.
Hata nikimla ni mjukuu wangu.
Na ndio utamla kiinchi inchi.
Umemzaa wewe, umemzaa wewe, umemzaa wewe.
Ule unamla kuona.
Utajua kama nimemzaa mimi au amemzaa mwanangu.
Sasa kama nimemzaa mimi nakupa siku 3 mwanangu, namuomba arudi.
Sawa, namla nyama, namla nyama.
Siku 3. Siongei sana.
Umle nyama yeye kuweza.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio yanayotendi mtaani. Leo bana, kama umejishuhudia, umeona fujo iliyotokea, umeona vimbwanga vilivyotokea hapa nyumbani kwa mama Hasani. Tupo naye, tunataka tuongee mawili matatu kwa ile hali iliyotokea pale kwake. Ni fujo fujo fujo. Ni mama ambaye kwa kweli amedaiwa alisababisha mwana mtoto wa Latifa mjukuu wake kuweza kuumwa kabisa, kuumwa. Leo ameletewa bana, fujo aliyofanyiwa ni fujo kubwa sana, kubwa sana. Sasa tumeona tuongee naye bana, tusimwache hivi hivi. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema mwanangu.
Aise, pole sana, pole kwa yaliyokusibu bana.
Nishapoa.
Mama Hasani bana, vipi hii hali wewe umeipokeaje bana? Kwa sababu sisi tumeshindwa, uvumilivu umetushinda, tukasema hapana, ngoja tuongee na mama mwenyewe, yeye mwenyewe anasemaje kwa ile tukio aliyofanyiwa.
Yaani kwanza nina maumivu makali sana ndani ya moyo wangu.
Mm. Mm.
Ninaumia. Ukiona mpaka mtu mzima anaongea neno kama hili ninaloliongea, nina maumivu.
Mm. Mm.
Wale watoto wamenivunjia heshima sana.
Mm.
Wamemleta mtoto, wamemleta mjukuu wangu, lakini walichonifanya mimi kinaniuma sana.
Mm. Mm. Ndio.
Kuja kunizalilisha na kunitukana na kunitolea maneno machafu.
Mm.
Mimi niliyemzalia mwanaume,
Pole sana.
leo hii mimi naonekana kwamba mimi ni takataka, mimi natukanwa kisa kumwambia tu amlete mjukuu wangu nimtibie.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa kosa. Imekuwa kosa.
Pole sana. Pole sana, pole pole sana.
Naumia sana.
Pole sana.
Latifa sio kunitukana mimi.
Mm.
Nimemwambia kiustaarabu, mlete mjukuu, mlete mwanao huyo nimtibie. Kwani unataka kumpoteza mtoto? Oh, wewe ni mchawi, ndio unataka kuja kummalizia.
Mm.
Basi sema basi hata hayo mimi kwamba mimi ni mchawi naenda nakuja kummalizia mjukuu wangu. Haya hayo matusi mtaa mzima wamefunga kwangu, wamekuja wamejaa kwangu kusikiliza matusi yanayotokana na huyo mtu mzima kileja asiyejielewa, Mama Salama. Kwa sababu ule mimi namuona kama chizi, hana akili timamu.
Mm. Mm.
Wewe Latifa unashikiwaje akili na mtu uje umtukane mama mkwe wako hivi wewe? Sasa nitawafundisha adabu.
Lakini mama Hasani, labda nikuulize, kabla ya haya yote kutokea, hizi fujo zote kutokea, tunajua ninyi ni wazazi, umewahi kuwasiliana na wazazi wake na Latifa hata siku moja?
Wazazi wake mimi sijawahi kuwasiliana nao na sikupenda, na ndio maana siku ile nilikwambia mimi siwezi kunyenyua miguu yangu mguu mosi mguu pili nikaenda kwenye ile familia.
Mm.
Wao kama wana shida na wanaona kama mtoto anaangamia, wamlete. Hivi kuna ugumu gani kwa mfano kumleta tu mtoto bila kuongea neno lolote?
Mm.
Ha? Kuna ugumu gani? Yule ni mjukuu wangu na uchungu naye.
Mm.
Unakuja unatukana, unajaza watu. Sasa walipata faida gani? Maanake wasiwasi wanaona kama wameonekana ni mataira. Na huyo Latifa na Mama Salama, mbona ni mbingu na ardhi?
Mm. Mm.
Mama Salama ni mkubwa.
Ni marafiki?
Huyo Mama Latifa huyo nani Latifa huyo naye ni mdogo kabisa.
Mm.
Kukaa na mtu mzima unadhani atamfundisha nini?
Wale ni marafiki.
Sasa leo hii mimi na yeye nani Hasani wako, labda kwa mfano Hasani wako wote.
Mm.
Aibu inakuja kwa nani? Anakuja anarudi hapa nyumbani. Hivi ataweka wapi huo uso wake? Kiukweli nimeumia.
Mm.
Kiukweli kama mtu mzima hili limeniuma na mimi sitoliacha. Yaani hili nimeshalidaka na nimelishikilia. Siwezi kuliacha. Nitakachomfanya Nitakachowafanya hawa wawili hawa, hey, watajuta kuzaliwa.
Mm. Ah, aise, pole sana mama Hasani, pole pole sana. Mama, katika tukio tunajua wewe una mtoto, tena ni kijana mkubwa kabisa Hasani. Lakini tukio toka linatokea mwanzo mpaka mwisho hatukumuona kijana wako, na ni kijana ambaye naonaga upo naye sana karibu. Yeye alikuwa wapi, na kama huko alipokuwa hizi taarifa alizipata?
Kazipata zote mwanangu.
Mm.
Na kanipigia simu, mama, nasikia umetukanwa. Nikamwambia nimetukanwa. Maanake mtaa ulifunga.
Mm.
Nyumbani kwangu kulijia watu.
Mm.
Toa hilo ijoka, mchawi mkubwa. Yaani maneno ya kunifedhehesha, maneno ya kunizalilisha.
Mm.
Nikamwambia mwanangu nimetukanwa ndio, na huyo mkeo uliyezaa naye, na huyo mama Salama.
Mm. Mm.
Sasa ataongea nini? Hakuongea kitu chochote. Kama unavyomjua mwanangu ni mpole.
Mm.
Lakini mimi ili alipiti bure.
Yeye baada ya kupokea hizo taarifa, ninaelewa anaweza kuta yeye ndo mshauri wako mkuu. Alikushauri nini labda kwa haraka haraka?
Ye mwanangu alinishauri tu, mama, madamu mjukuu umeletewa, naomba nani hii umtibie mwanangu, mamangu, hayo mengine yote achana nayo.
Mm.
Maana sisi tushakuwa jalala, kila ubaya tunatupiwa sisi.
Mm.
Nikamwambia sawa, hakuna shida mwanangu, nitamtibia mjukuu wangu. Na mjukuu wangu nishaanza kumpa tiba, hana shida, baada ya siku 3 mjukuu wangu atapona.
Mm.
Mungu yupo.
Kwa hiyo mjukuu umempokea, na wale ndugu zako, mimi nawaita ndugu zako kwa sababu Latifa ni ndugu yako kabisa, wao wameondoka. Wao wenyewe walikupatia siku ngapi?
Wao walisema siku 3.
Mm. Kwa
Na sio kwamba wanipatie wao kama nani wanipatie siku 3.
mm.
Eti siku 3 mtoto wangu arudi nyumbani. Siku 3 mtoto wangu arudi nyumbani, wewe ni kama nani?
Mm.
Na huyu mjukuu wangu naweza nikakaa naye hata mwezi, hata miezi 10. Ni mjukuu wangu, ni wa kwake.
Mm. Kwa hiyo malengo yako na mipango yako juu ya mjukuu wako yapo vipi labda?
Mimi mjukuu wangu nimeshaanza kumpa tiba na mjukuu wangu baada ya siku 3 atapona.
Mm.
Atakuwa atarudi kwenye hali yake vizuri kabisa.
Na akishapona anatakiwa kwenda wapi? Atarudi kule au atakaa hapa kwanza kuzoea mazingira kidogo?
Nitaangalia kama atarudi au atakaa hapa, maana pia naye ni damu yangu mimi.
Mm.
Kwa sababu sio mtoto wa kusema eti nitashindwa kumlea. Kama nimemlea Hasani mpaka akafikia umri huu, huyo nishindwe kumlea?
Mm. Mm. Mm.
Nitaangalia kama watakuja wataniletea defender waniletee.
Basi sawa, kwa hiki kilichotokea, tunaelewa wale ni watoto na wazazi. Tuanze kwa wazazi wao bana. Unawaambia nini wazazi wa hawa mabinti?
Mimi nawaambia tu wakae na watoto wao wawaambie.
Mm.
Usipofunzwa na mamako utafunzwa na ulimwengu.
Mm.
Yaani lazima ufunzwe na ulimwengu.
Mm.
Kwa hiyo wakae na watoto wao waambie waache mdomo. Na huyo mama Salama huyo anajitia mdomo mdomo nitamnyoosha.
Mm. Kwa mara ya mwisho ulibariki ndoa ya Latifa na Hasani na ukasema Latifa vyovyote afanyavyo lazima atarudi, lazima tu, yani ni lazima, sio hiari. Sasa kwa hiki alichokufanyia Latifa, je, ile kauli yako bado unaendelea kuishikilia kwamba ni lazima ataendelea kuishi na Hasani, au na wewe sasa umeamua kubadilisha msimamo kwa hiki alichokufanyia Latifa?
Yule ni mume wake, mimi waga siingiliagi mapenzi ya mtu.
Mm.
Yule ni mume wake, kama wataamua kuishi wawili waishi, kama wataamua wataishi wawili ni wao, ni mpango wao. Mimi kilichokuwa kinaniumiza kichwa tu ni mjukuu wangu basi. Hayo mengine sitaki kuyaongelea na sitaki kuyajua.
Lakini wewe ni mzazi. Sasa ukisikia Hasani na Latifa wamerudiana na Latifa ametoka kutukana tu juzi, wewe mwenyewe utajisikia vizuri?
Warudiane, ni mapenzi yao.
Mm.
Siwezi kumnyima mtoto wangu haki yake. Yeye arudiane na mke wake, watajua wenyewe. Kama ataona ni bora kuja kuniomba msamaha, atakuja kuniomba msamaha. Kama hataona basi maisha yataendelea, ila siwezi kulikubalia hili swala.
Basi sawa, ila zilizopo nyuma ya pazia, Latifa ashapata mume mpya, ndio maana unaona ana kiburi, ndio maana unaona Latifa anatoa maneno machafu kiasi kile bana.
Ni sawa kama amepata mume mpya, nayo pia ni bora, ni heri.
Mm. Da, bana mtazamaji, hayo ndio yanayoendelea bana. Huyu mama ni mama ambaye ametoka kutukanwa, amedhalilishwa sana leo mtaani, lakini tukasema hapana, ngoja tuongee naye mawili matatu. Hayo ndio aliyoyasema bana. Ah, I say mama Hasani, pole sana.
Nashukuru mwanangu.
Asante, endelea kwa pamoja nasi pana.